Mtoro TV.
Kaimu Sheikh wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Sheikh Abbas bin Sheikh Ramadhan Abbas, ambaye kwa mkiki mkiki huu maandalizi haya, basi uje kukaribisha wageni wote na uje utoe utambulisho. Kila la kheri Sheikh wetu wa mkoa, kaimu Sheikh wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam. Vipaza sauti ni vyako, karibu sana kwa kazi hii. Sallallahu ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqa'im bi amri wal hakim bi qahri wal alim bi maknun sirri wal amir bihamdihi wa shukrihi wa husni ibadatihi wa dhikrihi. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إيمانا بوعده ووعيده وتصديقا بقدرته على نفع من سواه وضره. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، فجر ينابيع الحكمة من صدره وشنف الآذان والأسماع بذكره، وغفر له ما تقدم وما تأخر من وزره، وأنقذ به المؤمن المتابع من ضلاله وكفره. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد ومن به سره وجهه وتعالى في محكم: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أيها الحضور الكرام، يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم جميعا في هذا الجمع المبارك وفي هذه المناسبة العظيمة، مناسبة ذكر مولد النبي صلى الله عليه وسلم، سائلين الله سبحانه وتعالى أن يجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا يا رب، وأن يرزقنا محبة النبي الكريم واتباع سنته والاقتداء بهديه. أيها الأخوة والأخوات، إن اجتماعنا اليوم ليس اجتماع لذكر التاريخ فحسب، وإنما هو اجتماع لتوحيد المحبة والاقتداء بخير خلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي أرسله الله رحمة للعالمين، كما قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال جل وعلا في وصف مكانة نبيه صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها الأحبة في الله، إن من أعظم ما ينبغي أن تتعلمه من سيرة المصطفى صلى الله عليه وسلم الرحمة والأخوة والتسامح والصدق والأمانة وحفظ الحقوق. أيها الحضور الكرام، إننا في هذه المناسبة المباركة نرحب بكم ترحيبا حارا، ونقول لكم أيها الحاضرون أهلا وسهلا ومرحبا بكم، وحياكم الله وبارك في حضوركم، وجعل اجتماعنا هذا اجتماعا خير وبركة ومحبا وإيمانا. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين. يا ربي اللهم اهدنا بهداك، وجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك يا رب العالمين. أيها الحاضرون، السلام عليكم. Your Excellency Ambassadors, with the highest respect and honor, we are pleased to extend to you, Excellence, cordial invitation to attend the National Maulid celebration. On behalf of the Mufti of Tanzania and the National Muslim Council of Tanzania, BAKWATA, your esteemed presence would be a great honor to us and to the Muslim community of Tanzania. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wana Dar es Salaam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Tumsalie Mtume Muhammad. Leo Mtume anasifiwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, katika levo ya kitaifa na kimataifa. Mheshimiwa Mufti Tanzania Dr. Abu Bakar bin Zubair bin Ali na Sheikh Mkuu, Mwenyezi Mungu akuhifadhi na kila balaa na hasadi na fitna ya Rabbal Alamin. Kwa baraka za usiku huu, ni kawaida yangu kuombeana dua na viongozi. Katika viongozi mmojawapo ni mzee wetu, ndio kiongozi wetu mkuu wa imani yetu. Sina sababu yoyote kuepusha jambo hili. Naombeni isomeni Ayati Kursi kutoka ndani ya mioyo yenu imfikie Mheshimiwa Mufti, na dua za viongozi wengine zitafuata baadaye. Naomba isome Ayati Kursi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو. Mheshimiwa Mufti, Ayati Kursi hii iwe kinga na familia yako na watoto wako kwa baraka ya umati Muhammad uliohudhuria hapa. Pana mawalii wa Mwenyezi Mungu. Nisichukue muda mrefu, nimeambiwa niwakaribishe wana wa Dar es Salaam, lakini kwa heshima taadhima, Mheshimiwa Mufti, katika meza yako kuu, kuliani kwako na kushotoni kwako kuna watu wameipamba hadhara hii katika high table. Mmojawapo ni Mheshimiwa Edward Mpogole, DC wetu wa Ilala. Naomba simama please. Nilikuwa naye Mheshimiwa DC katika jambo lilonifurahisha, wallahi ma DC wetu nyinyi, nimekukuta unasimamia uzoaji wa taka kwa ajili kati ya hiki kiwanja cha Maulidi ya Mtume. Hata mimi hiyo sikufanya. Asante Mheshimiwa DC. Mheshimiwa Hamza Johari, mwanasheria mkuu wa serikali, yuko hapa. Mpenzi wetu, mbunge wetu, mlezi wetu, kimbilio la wanyonge katika jimbo la Ilala, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, spika wa bunge wa Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Ndugu yangu, rafiki yangu, kaka yangu, Mheshimiwa Yusuf Mwenda, kamishna mkuu wa TRA. Mheshimiwa Lieutenant General Salum Haji Othman yuko hapa. Mashaallah, kapiga kanzu nzuri mheshimiwa. Mnadhimu mkuu wa jeshi aliosimama hapa. Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri wa ujenzi, yuko hapa. Mheshimiwa Abdul Mhite ni ras wa mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana. Mheshimiwa balozi wa Komoro, Mheshimiwa Juma Simba Gaddafi Mneki wa Dar es Salaam, mzee wetu Mzee Azim Dewji kutoka Jumuiya ya Shia na Sheria, wajumbe wote wa Baraza la Ulama, Katibu Mkuu BAKWATA Mzee Matimbwa, mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee wetu Madabida. Mimi nimechukua nafasi hii, kuna majina machache tu nimepewa kwa protocol niliyopewa na katibu mkuu wa Baraza la Waislamu nchini Tanzania BAKWATA Bwana Nuhu Mruma, kwamba nitaje majina machache tu ya high table, ikisha atakuja mtu kutaja majina ambayo ya watu wote waliohudhuria baraza la ulama. Lakini mimi naomba tu Mheshimiwa Katibu Mkuu niwatambue, japokuwa mtawaita kwa majina, lakini nimefarijika kutukimbilia mashehe wote wa mikoa ya nchi nzima ya Tanzania. Hebu hawa tuwapongeze kabisa kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Tumswalie Mtume Muhammad. Na mashehe wa wilaya zote za nchi nzima ya Tanzania wako katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Baada ya kuyasema haya, naomba sasa rasmi, yale yalikuwa ni nani tu basharaf, nikukaribisheni rasmi wana wa Dar es Salaam kutoka vitongoji mbalimbali na wageni wetu mliotoka mikoani na sehemu. Aha, do Kamanda Mulilo yupo tena, nimempokea mwenyewe. Kamanda, simama kidogo watu wajue tuko salama hapa. Kamanda Mulilo tuko salama, lakini huyu nimesikia kwamba anaswalisha swalisha imam kidogo, nimeambiwa naye. Asante sana, alhamdulillah. Wana Dar es Salaam karibuni kutoka sehemu mbalimbali na mikoani na vijijini. Leo tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema haya, tuchunge muda. Ahsantum, jazakumullah khair.
Sallallahu ala Muhammad. Sheikh Abbas huyu amezaliwa hapa mtaa wapo sasa hivi unaitwa Lumumba, zamani ulikuwa unaitwa New Street. Kiwanja hichi ndo alichokuwa anacheza zamani kama mtoto. Kwa hiyo kazaliwa hapa hapa shekhe wetu. Sallallahu ala Muhammad.
Hii ni Mtoro TV.